Yes, siku nyingine, siku kubwa, siku ya kipekee, siku ambayo tunakwenda kuzungumza na wana Simba Sports Club kuhusiana na mchezo dhidi ya Ihefu, wanambongo maja kutokea pale Mbarali Highland Estate, ambao wanaenda kuipiga katika dimba la Benjamin William Mkapa siku ya Jumamosi majira ya saa 1 kamili za usiku. Mchezo una mengi kweli kweli, Simba Sports Club wakiwa wameshinda jumla ya michezo mitano kunako Ligi Kuu Tanzania Bara, michezo ambayo wamefanikiwa kushinda michezo yote wakiwa nafasi ya pili, nafasi ya kwanza akiwa yule ambaye amecheza jumla ya michezo sita akiwa amemzidi Simba Sports Club kwa mchezo mmoja. Niko hapa na kwenda kuzungumza na mwanangu wa faida, mwana Simba Sports Club kindaki ndaki, humwambii lolote kuhusiana na Simba. Bwana nani vile?
Aitwa Sultani Kembo.
Sultani Kembo.
Naam.
Bana mwana Simba baba.
Simba ndaki ndaki, lia lia.
Usiniambie bana.
Lia lia kabisa.
Hebu usitaki ulie kisimba, nataka ungurume kama Simba. Huyu Simba mbona ana njaa huyu?
Ana njaa, ana njaa, ana njaa. Tunamsubiri Ihefu Jumamosi, kikubwa kikubwa tunausubiri kwa hamu, na nawaomba mashabiki wa Simba tujae kwa wingi Lupaso, kwa sababu hatuna jambo dogo na Robertinho ana jambo dogo. Nadhani kwanza niwafahamishe wana Simba wenzangu, kwanza tujue Robertinho ni big match, ni big kocha. Ni big kocha kwa sababu lazima niseme ni big kocha. Kwanza toka aje hajapoteza mchezo wote wa ligi kuu. Hilo kwanza wajue. Hao wanaosema wanakimbia kimbia uwanjani uto, wajiulize kocha hao na michezo minne kashapasuka. Robertinho toka aje msimu wa mwaka jana hajawahi kupoteza game wa ligi kuu. Kwanza hilo wajue, wakimwongelea Robertinho wajue wanamuongelea kocha wa aina gani. Kingine na waomba mashabiki wa Simba Jumamosi wajitokeze kwa wingi, tukamwangalie Fabregas au Fabrice Ngoma nyuma Putini, Baleke huku pembeni Kibu Mkandaji. Ihefu wasizani ujue kama wale. Ihefu wasizani kama wale. Simba, Simba, Simba tujae kwa wingi, kwa wingi. Lupaso uwanja umetengenezwa kwa sababu ya Simba Sports. Tujae ujue, tujae. Wasizani kama wale, wasizani kama wale.
Huyu wasizani kama wale akina nani?
Wanajijua kwa upande wa pili, wanajijua, sio kama wale. Waje wajiandae kisaikolojia.
Kwa nini sio kama wale?
Wanajijua wenyewe wazee wa kukandwa na Ihefu. Hawajabahatishwa, hawajabahatishwa toka msimu wa mwaka jana wamekandwa, msimu huu wamekandwa, hawajabahatishwa. Kikubwa tunamzungumzia Robertinho. Yaani nikisema nimzungumzie Robertinho, nashindwa hata nimzungumzie vipi ukocha.
Bana, kuelekea mchezo unaofuata dhidi ya Ihefu, wewe unaonaje huu mchezo mzee mwenzangu?
Mchezo ni mchezo. Ihefu ni timu kubwa hapa ligi kuu Tanzania bara, lakini tunavyoiona Simba yetu sisi lazima tutoke na ushindi mkubwa sana kwa sababu tuna performance nzuri. Tumetoka kwenye michuano ya Super League. Umeona bwana, tumecheza na National Ahly, big club Afrika namba 1. Nadhani hakuna mtu asiyotambua. Wao nadhani wanasema wanatoka sare sijui nini sijui hivi. Hajui Simba kacheza na nani. Wao wanacheza na vibonde na nani huko. Lakini kikubwa Jumamosi tujae kwa wingi, tujae kwa wingi, tunarudi kileleni. Tunarudi kileleni sio kwa magoli. Tunarudi kileleni kwa pointi. Tena magoli mengi kwa sababu timu sasa hivi ishakuwa ina performance kubwa sana.
Kitu gani ambacho kinakupa jeuri kwamba siku ya Jumamosi unaenda kushinda goli nyingi?
Nashinda goli nyingi kwa sababu Simba anavyoiona kila siku zinavyokwenda inabadilika kwa kiasi fulani. Pamoja watu wanaikosoa kosoa, lakini sisi baadhi watu wa kujua mpira na Simba tunamjua Robertinho anatuletea nini.
Kwa kuniambia sasa lile pira kokoto linaenda kuchanganywa na pira biriani ama?
Sasa hivi wana Simba tushabadilika. Wao wanaotaka pira yai, pira chipsi, tushaachia wao, sisi tushatoka. Sisi tunacheza mpira plan, tunacheza mpira matokeo, tunacheza mpira unaonekana kabisa, tunapata pointi yao tunaondoka. Wao wanaosema Simba haichezi vizuri, Simba ndo ana mechi 5 mpaka sasa hivi hajapoteza. Wao wanasema wanacheza mechi nzuri, washapasuka. Kwa hiyo kikubwa na Simba tujae kwa wingi. Lupaso tunamkaribisha Ihefu, na nina imani na Simba yangu tutapata ushindi wa magoli mengi sana. Tutapata magoli mengi kwa sababu kwa mchezaji mmoja mmoja, nadhani majeruhi washapona, Inonga Baka Varane kasharudi. Nadhani watu wameona kazi yao Misri, kitu gani alichokifanya. Haifai kuzungumza sana.
Kikubwa tujae kwa wingi, tuje kuiangalia Simba yetu, tuishangilie, tukae kileleni kwa pointi. Wao wanaokaa kileleni kwa magoli wasubiri kidogo.
Yes, bana, nimesikia hapa kuna jina ulilitaja kwamba Fabregas, ukimfananisha Ngoma. Tumetoka kwenye midfield tisha kuja kwenye Fabregas. Hili jina umelitoa wapi na ni kwa nini sasa hivi tunamzungumzia Cesc Fabregas miongoni mwa viungo bora kwa kutokea barani Ulaya?
Fabregas, napenda kumuita Fabrice Ngoma Luamba kwa sababu jina lake unaweza ukasema hata Fabregas, hiyo ukipenda unaweza ukaita Fabregas au Fabrice Ngoma midfield teacher. Anacheza mpira kwa kufundisha kabisa. Nadhani siwezi kuzungumzia sana, wanaweza wakalia kwa sababu ni
Mimi nataka uzungumzie sana hili jina kwa sababu ni jina kubwa umelitaja kwa mchezaji mkubwa.
cha kwanza wanaona kama yupo kwao. Nadhani nikimzungumzia Fabregas wanaona kama yupo kwao. Ni namba 6 kweli ile treni? Ni namba 6 kweli ile treni? Lazima niseme hivyo mara tatu tatu kwa sababu wao walikuwa wanambeza, ana majeruhi ana nini, lakini sasa hivi anachokifanya nadhani dunia washaiona yote. Wenger mwenyewe aliuliza Lupaso, mbona namuona kama Diaby? Alimuona kama Diaby Fabregas Ngoma. Bado wana Simba tujamfaidi Fabregas. Nadhani sasa hivi kashaingia kwenye mfumo wa bigi kocha Robertinho Vieira, kocha wa mpira, kocha wa mipango. Mungu amweke Simba. Tunaomba uongozi wa Simba wamsikilize Robertinho. Nadhani makubwa yanakuja kwa Robertinho.
Bana, mchezo wa kesho kutwa Jean Baleke mpaka sasa ana bao 5. Ambaye amemzidi pale, amecheza michezo mingi.
Jini.
Unaiona nafasi ya Baleke kuendelea kuongeza lile gap la ufungaji bora kuelekea kukitafuta kiatu kuna ligi kuu Tanzania bara?
Kikubwa mwaka huu wana Simba nadhani wote tuna imani na Jean Baleke chini. Tuna imani kubwa sana. Ila hatuwezi kuingilia sana mipango ya kocha. Yeye ndo anakaa na timu mazoezini. Yeye hatujui Baleke kwa siku kaamkaje. Yeye kwa hatujui kwa siku ya mchezo Baleke kaamkaje. Lakini tuna imani na Jean Baleke atafanya vizuri msimu huu. Nadhani amecheza mechi mbili ana goli 5. Performance kubwa sana kwa mtu mwenye uelewa wa mpira. Mchezaji akicheza mechi mbili akiwa akipachika wavuni goli 5, nadhani ana doubt. Tuna imani na Baleke, na Jumamosi nadhani kama Vieira atampa nafasi Robertinho, nadhani atazidi kuonyesha ubora wake Baleke.
Bana, Che Malone Fondoh ameendelea kufanya kile ambacho na Simba walitamani au walikuwa wanaamini atakuja kuifanya katika kikosi cha Simba kwenye mchezo wa kesho kutwa. Tutaendelea kumuona yule yule Fondo au namna gani vipi?
Cha kwanza ni mpongeze aloleta Fondoh Che Malone, nadhani ana baya. Cha pili, Che Malone Fondoh ataendelea kwenye ubora wake kama kawaida. Hakuna beki asopitika duniani, lakini Che Malone Fondoh mpaka sasa hivi Simba Sports tunaendelea kumwamini kwa 99%. Beki bora, beki mwenye utulivu, beki ana papara. Che Malone Fondoh nadhani Jumamosi Robertinho atazidi kumtumia, basi ataendeleza ubora wake.
Bana, tukumbushe jina lako halafu tufunge hiki ambacho tulikianzisha.
Kwa jina anaitwa Sultan Kembo.
Bwana Sultani Kembo, mtazamaji wa Simba Fans TV, huyo ni Sultani Kembo kutoka hapa maeneo fulani hivi katika jiji la Dar es Salaam, akizungumza mengi kweli kweli kuhusiana na kikosi cha Simba, kuhusiana na mwalimu Robertinho, lakini pia kuhusiana na mchezaji mmoja mmoja ikiwemo Fabrice Luamba Ngoma ambaye amemtaja kama Cesc Fabregas, mwamba huyu ambaye aliwahi kupita katika vilabu vikubwa barani Ulaya ikiwemo Barcelona, Arsenal, lakini pia bila kusahau Chelsea za pale nchini Uingereza, lakini na Uhispania.
Naam.
Pia amezungumzia kuhusiana na Jean Baleke akiamini kwamba siku ya Jumamosi atakwenda kufunga na kuongeza idadi ya mabao yale ambayo ameyafunga. Abdallah Abdallah, nimesimama imara kukupa kile ambacho unastahili kukipata. Remember the name, enjoy the game. Michael Isaya hana baya, hakika naye ameendelea kusimama imara, tukishirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba wanasimba mnafurahia kile ambacho wanasimba wenzenu wanacho kutoka kwao, lakini pia siku nyingine tutatembelea nyinyi ambao hatujapata nafasi ya kuwatembelea. Simba Sports Club ni ya kwenu na Simba Fans TV ni ya kwenu nyinyi, ni ya kwenu nyinyi pia. Tukutane muda na wakati mwingineo. Bye bye.